That were described ranged from gunshot wounds to blunt trauma. Of the 16 patients, 7 patients were admitted to the wards for further management. 9 were treated and discharged. As of this morning, 6 had undergone surgery. Sorry, 2 had undergone surgery, and 4 more were on the theater list waiting to go to theater this morning. One other patient who remained unidentified as of this morning, having sustained a skull fracture reportedly from blunt trauma to the head. We commend the swift actions of the first responders and the public who ensured the timely referral of casualties to KNH. We also acknowledge the professionalism and dedication of our medical staff who continue to respond effectively under high-pressure emergencies. Kenyatta National Hospital is committed to providing the highest standard of emergency and trauma care. Further updates will be provided as appropriate when with due regard to the privacy and the dignity of the patients involved. I close by wishing all the patients who are injured, who are in our care, a quick recovery. Thank you very much.
We invite questions.
Yes, daktari, jambo. Jina langu ni LYN SHIKU kutoka Citizen TV, na awali kulikuwa na taarifa kwamba familia haikuwa imeruhusiwa kwenda kumwona mtoto wao kwenye ICU, na pili, kunazo picha ambazo zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ambazo zinaonyesha huyu mgonjwa akiwa kitandani.
Sijambo.
Kulikuwa na taarifa pia kwamba hali yake haikuwa nzuri sana, so tungependa kama tuambia vile mambo ilivyo na pia jina la huyu mgonjwa haswa, kwa sababu pia kulikuwa na taarifa kwamba jina lake ni Joshua, lakini baadaye tumeambiwa anaitwa Boniface. So ikiwa utatuweka sawa hapo.
Asante sana kwa swali lako kuhusu huyu mwathiriwa ambaye yuko katika wadi yetu ya wagonjwa mahututi. Ukweli ni kwamba alifikishwa akiwa katika hali mahututi kama nilivyoguzia wakati nimesoma taarifa yangu. Ameshafanyiwa upasuaji na yuko katika hali sasa hivi ambayo ni afadhali kuliko jinsi alipofika. Inawezekana kwamba kuna picha mtandaoni. Ni sera yetu kwamba wagonjwa wasipigwe picha na picha hizo kusambazwa mitandaoni bila idhini yao. Inawezekana kwamba watu wasiozingatia maadili hayo waweza kufanya hivyo kisiri na kusambaza hizo picha bila idhini ya hospitali. Kwa sasa hivi tuko katika harakati za kumtambua kwa majina yake. Jambo chanya ni kwamba baba yake yuko nasi asubuhi, tangu asubuhi. Amemtambulisha kwa jina fulani, lakini bado tunangojea uthibitisho, kwa sababu sera yetu ya hospitali ni kwamba lazima tuwe na uhakika kabla ya kuyataja majina yake. Kwa hivyo tunatumai kwamba kwa muda mchache ujao tutaweza kumtambua kwa majina yake kamili. Lakini tunafurahi kwamba kuna watu wamejitokeza wakisema kwamba ni jamii yake. Asante.
Labda naitwa Eric Owenga kutoka Citizen Radio. Kwa Kiswahili tu, labda yule mgonjwa wa mwanzo ambaye jana risasi ilitolewa kwenye kichwa chake, labda baada ya uchunguzi wa madaktari tunasema labda kiwango cha hatari ambayo kwa sasa labda yuko, tunajua yuko mahututi, lakini kiwango cha hatari jinsi risasi ilitolewa labda kiko wapi?
Asante sana. Swali ambalo limejibu awali linamhusu huyo mgonjwa ambaye huenda ikawa ndiye alionekana katika mtandao na ndiye amefanyiwa upasuaji, na nimesema alifika akiwa katika hali mahututi, na baada ya upasuaji tumeona mabadiliko. Sisemi kwamba ameamka, lakini yuko katika hali ambayo inaridhisha kiasi fulani ukilinganisha na jinsi alipofikishwa hospitali. Asante.
Tungependa kujua kama risasi iliweza
Ni kweli kwamba jeraha alilopata kutokana na kifaa hicho ambacho tunashuku kuwa ama tunadhani ni risasi iliweza kusababisha uharibifu wa mfupa wa ubongo, oh sorry, mfupa wa kichwa, alafu pia kukawa na jeraha katika ubongo wake kwa kiasi fulani. Ndio hivyo naweza kusema kwa sasa.
Is he out of danger?
Ni masaa 24 ya kwanza. Ni wakati muhimu sasa ambao tunakumbana nayo. Ni vigumu kusema kwa sasa jinsi mambo yatakavyotokea. Kwa hivyo tutahitaji muda ili tuweze kutathmini hali yake, na ndivyo nimesema kwamba kila siku tutaweza kuwaeleza jinsi anavyoendelea.
My name is Cynthia Onyango from Ramogi TV. From your personal assessment, can you say it was a live bullet or a rubber bullet as the injuries came?
At this point in time, we were uncertain. Usually when we remove any foreign bodies from bodies of injured persons, they are submitted for analysis. And that is what we will establish. I can only say that we suspect it is rubber, but we are not experts in that field. We usually were required to remove and submit them for analysis by the relevant bodies.
Thank you very much. I'm Daniel from the Daily Nation. Previously, you have waived the bills for the patients of this nature. Are you also going to waive his bill?
We don't call it waiving. We have a procedure in the hospital. We do have a fund for disaster cases, natural disasters, civil unrests like this one. And in most cases, their bills are catered for. But we are not at that point yet where we are talking about bills. The most important thing is that the patient received timely care and is continuing to receive timely care and will receive care up to the point when we think he is fit to be discharged. Yes.
My name is Vera Moi from KTN. You've mentioned of patients coming in with gunshot wounds, and you've had you mention of two, one on the scalp and the patient we are talking about here that was identified yesterday on camera. Perhaps the other gunshot wounds, were they specifically to the head, to the legs, on the back, the chest? What kind of gunshot wounds were they?
I may not give you the actual types of injuries, but in total we got about 7 people that we think got injuries from projectiles. And as I mentioned, 4 of them were waiting to go to surgery, so they cannot determine what kind, whether it's live or not a bullet. And this particular gentleman that I have talked about, I've said we suspect to be a rubber projectile. And I said, I didn't say, but we haven't lost any of them. And I think we've discharged, if I'm not wrong, 2 that also had other injuries. I may not give you a breakdown of the various body parts which were hit by those projectiles.
Last question.
I am Susan Oweru from NTV, and my question is, is the hospital doing anything special to ensure the security and privacy of the victims, since now their cases are in public spotlight?
Yes, we always, in our normal operations, we have elaborate security procedures. During moments like this, these procedures are heightened, and we are in collaboration with the National Police Service to ask their assistance to boost the security of not just those, but all the patients in the hospital. And we did that immediately in the course of yesterday to ask for extra security for the safety of all patients in the hospital and staff, patients and staff.
So, thank you guys.
Thank you very much. Yes, thank you. Thank you. Thank you. Leo kuna joto. William Sigilai. Dr. Williams.